Habari yako dada. Inaonyesha wewe ni mgeni maeneo haya, maana kila nikijaribu kuangalia sura yako, yani inaonyesha kabisa Buza hii wewe ndio kwanza mpya mpya yani. Eh?
Kama mimi ni mgeni, labda ni machoni kwako tu, ila Buza nzima inanijua na inajua kama mimi mtoto wa mzee Madebe. Nimeolewa, naishi Manzese.
Hapana. Kwa sababu bwana Madebe unayemzungumzia hapo mimi ni swaiba wangu mkubwa sana. Na kama angelikuwa na binti kama wewe, basi ni wazi angekuwa ashaniweka wazi mimi swaiba yake kwamba ndugu yangu we, mimi nina binti, lakini kama hajaniweka wazi inaonyesha taarifa zako hazina ukweli. Hapana.
Labda hajaamua tu kukwambia, lakini mimi ndo binti yake. Naitwa Ndasa.
Sasa mimi ninachokiona, ili niweze kujiridhisha na maneno yako, nataka mimi na wewe tuongozane mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwenu. Na kama kweli taarifa zako ni za ukweli, basi nitaamini. Lakini kama taarifa sio za kweli, nitajua tu utakuwa unatafuta namna ya kunikwepa. Hebu twende kwa bwana Madebe. Niko tayari kuacha safari zote, hebu twende. Na kama hataniambia kweli wewe ni binti yake, basi nitaamini kweli mimi msaiba wangu mimi na wewe anaweza.
Karibu bwana Mpayo.
Asante. Bwana Madebe ndugu yangu. Kumbe una binti mkubwa kiasi hichi? Yaani kama singejitambulisha, tayari nilikuwa nilishachukua goma siku nyingi sana. Na baada ya kujitambulisha, nikaona basi kuna haja ya kuja kujiridhisha.
Mpayo bwana. Sasa hapa tatizo liko wapi Mpayo? Wewe una mke wako, eh? Na huyu mimi binti yangu kashaolewa. Sasa ulitaka nikutambulishe ili iweje? Ulikuwa unataka kumuoa?
Shikamoo mdogo. Baba, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Shemeji, ulikuwa unamtaka kweli mwanangu au ulikuwa unamtania tu?
Shemeji, nilikuwa natania tu. Lakini kama ningejirengesha, siku nyingi sana ningechukua goma. Bwana mimi niwaache. Siku njema.
Haya ndugu yangu.
Haya.
Karibu.
Haya.
Wewe na masiara. Yaani mwanangu anamuita Goma.
Feti. Hebu twende sokoni bwana, unafanya nini kwa huyu mwanaume mshenzi?
Hebu njoo bwana. Njoo basi.
Unajua muda unaenda.
Shogangu. Hapa ndo sokoni. Chema. Mimi sio mpumbavu kufanya hichi ambacho ninachokifanya hapa. Na akili zangu timamu. Na nimeona Mkango ni mwanamume sahihi sana kwako. Na pia si mpumbavu, ana akili zake timamu. Jua kuwa Mkango anakupenda na anakuhitaji pia. Kwa hiyo nikaona sina budi kufanya hiki ambacho nilichokifanya hapa. Naomba umsamehe Mkango kwa sababu anakupenda sana na anakuhitaji pia.
Chema, anachosema Feti ni ukweli mtupu. Hakika wewe ni dhahabu iliyojificha kwenye matope. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikishia kwamba nataka nijifute makosa yangu yote na nitakutendea mema tu katika mahusiano yetu. Sitokuudhi wala sitokusaliti kwa kitu chochote kile.
Kweli Mkango?
Haki ya Mungu nakwambia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Haya mwanangu, maana jana ulisema kuna jambo linatuhitaji sisi wazazi tulisikie na tulitafutie ufumbuzi. Ehe, tunakusikiliza.
Ba mdogo. Mama. Mimi sasa hivi ni mjamzito.
Ah! Mashallah. Safi sana mwanangu.
Hongera katika hilo.
Hongera sana du.
Sasa nimekuja kwenu wazazi wangu ili mnipatie mwongozo, maana sasa naanza kuchanganyikiwa. Unajua hii mimba itakuwa kubwa sasa na sitokuwa naenda kazini. Sasa nitaishi na nani kati ya hao wanaume zangu wote wawili?
Hilo mbona jambo jepesi sana eh? Hapa kinachotakiwa ni kufuata mfumo tu. Mimba ikiwa kubwa, wewe utakuja kujifungulia hapa nyumbani. Umeelewa sijui? Na hizo ndio sheria zetu sisi.
Mume wangu, sasa itawezekana vipi wote? Kwa sababu wote sasa hivi anaishi nao. Huoni kama kuchangia damu itamletea madhara?
Sasa madhara atakuja vipi? Eh? Madhara anakujaje? Wakati Maliki na Chiriku ndio baba halali wa hiyo mimba. Kwa sababu wote wameshiriki katika upatikanaji wa huyo mtoto. Ila kwa kuwa sasa hivi akili yangu haiko sawa, halafu hili jambo limekuja ghafla, nyie subirini tu.
Maliki mwanangu,
Naam mama.
nilichokuitia hapa kuhusu baba yako. Baba yako karudia tabia yake ile ile ya zamani, mipombe mipombe. Akiondoka hapa nyumbani harudi mpaka asubuhi. Mambo haya mpaka lini? Hivi ninavyokuambia, toka alivyoondoka simu yake haipatikani, sijui yuko wapi. Haya maisha gani mtu mzima kujichetua kiasi hiki?
Mama, mimi naona kwa sasa hivi tuachane tu naye. Wakati tumeshamsihi vya kutosha na tumeshamwambia, lakini bado haelewi na anaendelea kufanya mambo yake. Yule ni mtu mzima. Tunachotakiwa sasa hivi sisi ni kumwangalia tu nini ambacho anachokifanya. Na unavyokuwa hivyo kila muda wote unamwazia, atakupasua kichwa chako bure. Utakuwa unashindwa kuwaza vitu vya msingi, unamwaza yeye. Kwa hiyo wewe sasa hivi tumwangalie tu, chochote ambacho tutachokifanya ni sawa. Yule ni mtu mzima. Akifanya vitu vya ovyo, yeye ndo ambaye atakaibika, sio sisi. Wakati sisi tunaishi vizuri, hatujamkosea mtu yoyote, basi kwa hiyo hivi vitu vingine mimi nahisi tumwachie tu mwenyewe afanye kile ambacho anachojisikia.
Sawa, nimekuelewa mwanangu, lakini baba yako anajifanyia hakui, kila siku anajiona yeye mtoto mtu mzima yule anapenda kujichetua na mipombe na nini. Kweli jamani, kutia na aibu tu huko.
Mimi ndo maana nikakwambia wewe achana naye. Sasa hivi unatakiwa uwaze vitu vyako vingine, yani uachane naye kabisa. Umenielewa? Chochote kinachomtokezea sisi taarifa tutapata. Sawa. Kwa hiyo wewe achana naye.
Sawa mwanangu, nimekusikia.
Sawa. Mambo mengine vipi yanaenda?
Naenda, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah, hilo ndo la msingi. Hayo mengine achana nayo. Sawa mamangu.
Sawa.
Unajua mke wangu mimi nashindwa kuelewa yani. Naona hili swala kama limekuwa gumu hivi. Au wewe unafikiria nini mwenzangu?
Hapo mume wangu mimi naona suluhisho ni kutoa tu mimba. Maana kwa mfumo wanaoishi Ndasa hapo hajui mwenye mimba ni nani. Na kila kabila lina mila zake. Siku atakuja kupata tatizo, tutamkosa hata Ndasa mwenyewe.
Sasa kutoa si dhambi? Maana hiyo ni dhambi ya mauaji hiyo, tutakuwa tumeua.
Mtazamo wangu ndio huo mume wangu, sina mtazamo mwingine mimi.
Hebu acha mimi nikapate moja moto moja baridi. Na pamoja kwamba sijakunywa muda mrefu, lakini naamini nikiwa na akili mbili nitapata jibu sahihi.
Sawa. Mimi niliyajua hayo yote toka mwanzo, ndio maana nilikuwa sitaki kabisa. Lakini Madebe mbishi, mbishi, hataki hata kusikia hata kidogo. Sasa nini hichi?